Katika mwalo au yani ufukwe wa ziwa Tanganyika ulioko kwenye wilaya ya Ziwa Tanganyika tuna vijiji 7 na vijiji hivyo 7 viko kwenye kata 3, na kwa sababu hiyo tuliwezesha kuunda BMU 7, yani vikundi vya usimamizi wa rasilimali za ziwa, sawa na sera yetu ya uhifadhi wa rasilimali za mwambao, uwe mwambao wa ziwa au mwambao wa bahari ya mwaka 2015 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kila kijiji kina BMU moja kwenye eneo hili. Namna yake ni kwamba ni kuwahamasisha wananchi kujiorodhesha, kujiandikisha, kuwafanya wachague viongozi wao, kuwafundisha viongozi namna ya kusimamia na kujua wanaripoti kwa nani na wanasimamiaje mialo, kama ambavyo nimekwisha kusikia hapa kiongozi wa bandari amekwisha kueleza kidogo namna nzuri ya kutumia rasilimali zetu hizi kwa ajili ya uendelevu. Lakini BMU zile au vikundi vile tunaviunganisha katika mtandao wa BMU, kwa maana mvuvi haramu leo hapa anaweza sogee, kesho aende kijiji cha pili. Kwa hiyo ukiwa huna mtandao huwezi kuunganisha namna ya kuzuia uvuvi haramu au namna ya kuwafanya watu wapate faida ya jumuiko kubwa. Kwa Kiingereza wanasema economy of scale, ndio ambavyo mtaalamu wa bandari alikuwa anaeleza. Hapa kasehemu kadogo una kamwalo kamwalo kamwalo, hutanufaika. Lakini tukiunganisha nguvu, Waswahili wamekwisha kusema umoja ni nguvu. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio maana tumeunganisha zinakuwa mitandao ya CFMA 3, na mkiweza mnatengeneza inakuwa mtandao wa Tanganyika. Kwa hiyo unakuwa mmoja na una mwalo wake mkubwa mmoja. Vitu hivi ndio watu ambavyo wanapata nguvu navyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi pia hawa tumewezesha kutenga maeneo ya mazalia ya samaki. Ziwa letu hili kwenye sera yetu ya uvuvi tayari limeshaainisha kilomita 1.5 kutoka nchi kavu kwenda ziwani. Sehemu kubwa, ukisoma sheria ya uvuvi na sera ya uvuvi ya nchi kwenye ziwa Tanganyika inasema sehemu kubwa ni mazalia ya samaki. Na utaalamu ni kwamba ukilinda mazalia ya samaki sehemu hiyo ndogo 30%, ziwa zima linakuwa lina uwezo wa kuwa na samaki au dagaa. Mnajua ninyi ni wavuvi na mnajua kwa ajili ya uharibifu, na hiyo ndio sababu kwa nini tupo, kwa ajili ya uharibifu wa mazalia ya samaki na uvuvi ambao ni uvuvi haramu kwa kutumia zana ambazo ni haramu. Kwa mfano, macho madogo kuliko ni waliokubalika yanasababisha kuvua watoto wa samaki au vichanga vile, na mwisho tunakosa samaki au dagaa. Kwa namna hiyo ndio maana kuna kutenga mazalia ya samaki, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia kuyasimamia, kuyalinda ili kuleta usimamizi wa ulinzi wa mazalia ya samaki ambao ni bora. Tumewezesha mafunzo ya walinzi wa jamii au Village Game Scout kwenye eneo la fisheries 14 kwenye eneo la mwalo huu. Hao wamewezeshwa mafunzo haya kwenye chuo chetu cha Pasiansi. Yako mambo mengine ya kivuvi ambayo tumefanya kitaifa, nao yakitumika kuunganishwa yatatufaa. Kwa mfano, usimamizi wa mazalia ya samaki, upimaji wa eneo, maeneo yetu ya uvuvi, sio tu kwenye eneo lako la Tanganyika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini usimamizi wa shirika letu la TAFIRI ni la kusimamia utafiti wa rasilimali za ziwani, ndio ukifika tunaunganisha na bandari na vingine na biashara. Hivyo vyombo vyote vikiunganika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunajua tutapata tija kubwa. Aidha, tulisimamia na kuwezesha utafiti wa unaitwa frame survey, lakini ni utafiti wa vyombo vinavyotumika, wavuvi wako wapi, wanavulia wapi, wanaenda kwenye mwalo upi, wakienda kwenye mwalo wanaleta faida gani, ili kuwe kuna eneo moja. Na mchakato ule utakapokamilika, umekwisha kukamilika, tutafurahi tukiona vyombo vingine kama bandari na vikiendelea kutumia.
Tuungane pia imesupport tena boti mbili za kufanya patrol, boti hapa Karema na Isengule. Hizi boti pia zinasaidia katika kufanya hizi doria zao maharamia wanaokuja nchi zingine kuja kusumbua wavuvi. Zinatusupport sana katika kudhibiti wavuvi wetu wasipate madhara na hao watu ambao wana malengo mema na wavuvi. Kituo cha kutotoleshea samaki kijiji cha Shukura tumepata pale hekta karibia hekta 12,000 ziko pale. Kwa hiyo mwaka huu inaanza, hiyo ndio fursa na tarafa Karema. Serikali imeona iteue hicho kituo kutokana na vifaranga vya samaki huu ukanda tunachukua Igunga, Tabora kule, Nzega na Mwanza. Kwa hiyo serikali imeona umuhimu kuinua vipato na wavuvi wafuge.
Wanaleta kituo hapa Shukura. Hii tarafa yetu ya Karema imechaguliwa katika ukanda. Kwa hiyo ni mojawapo kushukuru serikali, na huu mwaka muda wote inaanza. Kwa hiyo itakuwa ni chuo kabisa, vifaranga vitapatikana hapa. Imeonekana wavuvi huko kuvua ni kubahatisha sasa hivi. Kwa hiyo akianza naye akifuga kwa njia ya vizimba ataongoza pato vizuri na uvuvi haramu ataacha kufanya.
Naendelea pamoja na ninyi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mvuvi namba moja katika nchi yetu na mwana mazingira namba moja katika nchi, mwana maendeleo na mchumi namba moja katika nchi yetu, lakini mama ambaye analea na kutunza watoto wake wa Tanzania wapatao ama wanaozidi milioni 60 wakiwemo na wananchi wa Karema. Karema oye! Oye! Samia oye! Oye! Lakini pili, tatu, tuwashukuru sana TUUNGANE kwa ubunifu wao katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Yote haya ambayo wanayafanya ni kutekeleza yale yote ambayo yamebainishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 inaenda kuishia 2025. Kwenye uvuvi endelevu ndiko kuna fursa za uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu unatokana na sisi kujipatia kipato kutoka aidha kwenye mito ama kwenye bahari ama kwenye ziwa ama kwenye mabwawa. Maeneo mangapi hayo? Sasa sisi hapa Tanganyika, hapa Karema, tuko na fursa hiyo, na ndio maana sasa TUUNGANE, kwa kuwa ni fursa, wanakuja kuwekeza pamoja na sisi maarifa na mawazo, lakini wakipewa fedha na Samia Suluhu Hassan wanatumia maarifa yao kuja kutuongezea weledi, lakini tuweze kusimamia kikamilifu. Nitoe wito kwa wasiopenda kufuata sheria na taratibu, wabadilike, wabadilike. Wasipobadilika, tumeambiwa hapa kuna kasero ka kuanzia katatumika kwa wao, ikiwa ni sehemu ya kupitia kwenda kwenye kile kituo kikubwa kubwa, kwenda kwenye kile cha pale nani, alafu mwisho wa siku unamalizia kule cha Tanganyika tunakijenga sasa hivi, unakwenda kumalizia labda si kile si mpana. Sasa yote ya nini hayo? Fuata taratibu, fuata sheria ili tuweze kuwa na uvuvi endelevu, ili ziwa hili na rasilimali iliyoko pale iweze kutupa manufaa tuliopo leo, watakao kuwepo kesho na watakao kuja kesho kutwa. Uvuvi endelevu oye! Uvuvi haramu tunauzika. Jambo jingine, ninyi wananchi wa Karema mna fursa kubwa ya kufanya biashara. Kwanza ya mazao ya ziwani pale, kwa maana ya samaki, tuna kwe, tuna sangara, tuna dagaa, tuna migebuka, tuna kila aina ya samaki wako pale. Wanatusubiri sisi tukawavue ziwani vizuri, halafu tuwalete sokoni. Na masoko leo yapo, barabara imefunguka na watu wameongezeka, wanahitaji kula samaki. Wavuvi ni sisi, wajasiriamali wa mazao ya samaki ni sisi. Hata mimi nilipofika hapa nilitafuta samaki pale, sijui kama nimepata hivi. Hii ni wachangie wavuvi.